Halo, habari za asubuhi wenzangu. Hope kila mtu ako sawa, kila mtu ako salama salimini, ameamka salama akiwa na Yesu. Sasa kuna kitu nataka niwaambie wenzangu. Hakuna kitu kibaya kama kutoaminiana katika ndoa. Hakuna kabisa. Kitu chenye kina affect roho za watu ni kutoaminiana. Ha? Mwanamume anakuwa na mke wake usiku kucha, asubuhi mke anampanga, anaondoka anaenda kazini mwake. Hapa anaenda sio mume wake, sio mke wake anaweka katika mawazo yake. Hapa ameona mwingine. Haya, ukiacha mke wako nyumbani, wewe unafikiria kwamba umeacha mke wako akikuamini kwamba wewe ni mume wake, lakini huku nyumbani kuna shida. Maybe mwanamke analeta mume ndani ya nyumba, mume akiondoka anaenda kujivinjari huko nje na wanawake wengine. Lakini hizo vitu hazina maana kabisa, hazina maana, zinatuharibia heshima, zinaharibu heshima za watu, watu wanauana, watu wanasambaratika, ndoa zao zimevunjika sababu ya kutoaminiana kamili, eh? Yaani kutoaminiana. Wakati mlikuwa mnaoana, kulikuwa na maneno mlikuwa mnaitana sana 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 sana. Sweetie, baby, sweetheart, my dear, honey. Lakini mlikuwa mnakula kiapo kwamba nataka, example, mwanaume anaambia mwanamke, nataka nikupeleke, nikuoe uwe mke wangu, tukae na wewe, tuzae watoto, tuendelee na maisha ya kiunyumba kama mke na mume. Mwanamke amekubali, ameona sasa nimefikia mwanaume, ni heri nikubali ili na mimi nikue, at least nikuwe mke wa fulani. Lakini mkifika nyumbani, mtu anamaliza mwaka moja, miaka 2, hata kuna wengine wanamalizanga miezi 2, miezi 3. Mambo yanaanza kubadilika sasa. Ukipata mtoto mmoja, ukipata wawili, ukifikia watatu, hapo sasa imekuwa noma. Why? Kitu gani kinafanya ndoa zetu zinavunjika? Ni kitu gani? Vile mimi nakaa nafikiria sana, kutoaminiana ndio kitu kinavunja ndoa za watu wengi. Watu wameuana, unasikia, ukisikia, ukinyamaza tu hivi unasikia, hey, sehemu fulani kuna mtu aliua mke wake na yeye akajiua. Sababu gani? Mke alikuwa na mwanamume mwingine. Sababu gani? Mume alikuwa na mwanamke mwingine, mke wake alikuwa anamuulizia, lakini ikakuwa ni madhara. Wakati Mungu aliumba mke, aliumba mume, akaona si vema huyu mume akae peke yake, ni heri ampe msaidizi. Kumpa msaidizi sasa, akamupa msaidizi na akasema huyu msaidizi wake atakuwa mke wake. Mungu alikuwa na, nasemaje? Mungu alikuwa na mawazo mema kwa mwanadamu. Akaona si vema mwanaume akae peke yake, ndipo akamupa msaidizi. Mume amupende mke wake Na mke atii mume wake, atii, kutii yani, na mume apende mke wake. Lakini sasa upendo umeenda wapi? Upendo ule wa kwanza ulienda wapi? Sasa dunia imekwisha. Sisemi kwamba mimi ni mkamilifu wala mimi ni mzuri sana katika NDOA yangu, lakini kuna vitu zenye mimi najiulizia katika roho yangu, katika maisha yangu najiulizia, hiki kitu nikifanya kitakuwa na faida gani kwa maisha yangu? Nikikaa hivi nikifikiria, ninapata hakuna faida nitapata. Hakuna faida yeyote. Ni kujiharibia jina na kupoteza maisha yangu. Sijafika wakati wangu wa kufa, ninataka nikikufa nikufe njia iliyo sahihi. Njia yenye inampendeza Mungu. Njia isiyo kuwa na aibu. Sitaki kufa kifo cha aibu mimi. Penda nini? Penda nini? Ibilisi anatawala, anatafuta roho za watu kuwatawanyika kabisa. Usiposimama imara, utaanguka flat. Mwanaume mpende mke wako, mke na wewe mpende mume wako. Kama kosa limepatikana, kaa, muongee, mtatue hayo maneno nyinyi kwa nyinyi. Hakuna kitu kitajulikana kama mmekosana, kama mnajua tu mmekosana. Mume anajua nimekosea mke wangu, mke anajua nimekosea mume wangu. Mnakaa, mnatatua matatizo yenu kwa nyumba, mnamaliza. Hapa nje hakuna mtu mwenye atajua nini kinaendelea katika nyumba yenu. Na sana sana kitu kinaharibu NDOA zetu. Example, nimekosana na mume wangu. Nikiondoka hapo, kama naenda mtoni kuchota, napatana na wanawake wengine nawaambia, hey, mume wangu amekuwa mjinga, mume wangu amekuwa hivi, mume wangu amekuwa hivi. Kwani hao wenye unaambia watakusaidia nini? Au wataenda wameki kikao, wakae, wakuongelelee, wakuongelelee, ukipita wanaanza kukuchekelea. Ni heri siri yako iwe siri ya nyumba yenu. Mume huku wakikosana na mke wake kidogo tu anaenda anaambia watu, hey, huyu sio mke nilioa, sijui niliangalia wapi, sijui nini. Yaani mnalipiana majina nyinyi kwa nyinyi. Badala ya kutatua matatizo yenu kwa nyumba, hapa nje mnajifanya ni nyinyi mnajua, alafu mnaanza kujiharibia sifa, mkiambia hao watu maadui hawa. Unajua, usifikirie sana kwamba kuna marafiki wengi mnaambia siri zenu. Hao sio marafiki, hao ni maadui wenu. Wanajifanya kuwa marafiki, lakini marafiki wanafiki. Wanawaharibu, wanawachekelea, wanasema hey, tutawaonea, tutawaonea, tutaona watafikia wapi. Simameni imara, simameni imara kama mume na mke. Muheshimu NDOA zenu. Mkimuomba Mungu awatie nguvu ili mumalize miendo yenu salama. Haijalishi, unajua kifo kiko kila mahali, lakini ni heri ukufe kifo. Hata Mungu mwenyewe anaangalia anaona, huyu kama amekufa amekufa, lakini sio kifo cha aibu sana. Utalakiwa na Mungu mwenyewe. Tuheshimu NDOA zetu. Hakuna mtu mwenye atakuja kukulindia mke wako kwa nyumba. Hakuna mtu mwenye atakuja kukulindia mume wako kwa nyumba. Wewe na mume na mke wake ndio watalinda NDOA yao ili isimame imara, na mkiwa na imani, muaminiane nyinyi kwa nyinyi, maisha yenu yatakuwa sawa. Asanteni sana. Mungu awabariki, Mungu abariki NDOA zenu, na wale wenye wamepoteza maisha yao, Mungu afariji familia zao kwa sababu ya kutoaminiana. Mungu awaonee huruma na awasamehe, maana hawajui chenye walifanya. Asanteni sana. Mungu awabariki.